Bwana, nipo na Striker Force wa miaka 1970 na kitu mpaka 80 huko, watu ambao walikuwa na uishi mpira kweli kweli. Jina lake ni Ramadhan Kampila. Mimi sihitaji kumtambulisha sana, historia yake itakuja kujitambulisha hapa. Ndugu yangu, kwema?
Mwenyezi Mungu mkubwa, sijui za kwako.
Mwenyezi Mungu.
Mkubwa, sijui za kwako. Maana ule wema umezidi mpaka Mwenyezi Mungu amekuwa mkubwa.
Sawa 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 sawa. Bwana, mzee wangu, mimi kuna vitu nitaka kujua kwa sababu kuna vitu ambavyo vinazungumzwa, mpira wa sasa, mpira wa kizamani. Kwanza kabla ya kukujua wewe kama wewe, tathmini yako ya mpira wenu nyie na huu mpira wa sasa, hasa kwenye eneo ambalo wewe ulikuwa unalicheza, utofauti umeona ni upi kuanzia enzi zenu mpaka enzi za sasa?
Utofauti uko mkubwa sana. Uko mkubwa kwa sababu kwanza let's say hata mpango mzima wa mpira wenyewe umekuwa tofauti. Kwa nini? Wenzetu wanalipwa mshahara sasa hivi. Sisi tulikuwa tulipwi mshahara. Umeona?
Mnacheza for fun.
Yaani unacheza moyoni mpira, yani kila kitu kinatoka moyoni mwako. So sasa hivi mchezaji akipewa milioni 2, akiongezewa milioni 4 anabadilika, leo anakuwa Yanga. Kesho akipewa milioni 7 anageuka anakuwa Simba. Sisi zamani ilikuwa hakuna. Sisi zamani ilikuwa by heart, ndani ya moyo. Umeelewa? Kwa hiyo unacheza ndani ya moyo, hamna shida. Unachokipata ndio hicho hicho. Umeona bwana? Unachokipata ndio hicho hicho, unashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ukweli unabaki pale kwamba zamani mpira ulikuwa mzuri, lakini sio sawa na sasa. Sasa hivi mpira pesa, zamani mpira moyo. Umeelewa vizuri bwana?
Sawa sawa. Mzee wangu, msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, mfungaji bora alikuwa ni kiungo. Wewe kama mshambuliaji, kuna watu wanasema washambuliaji wa zamani ili wauma sana.
Sana, na mimi mmoja wapo. Kwa sababu haiwezekani wewe ndio idara yako tumekwambia ulinde au vipi bwana? Leo anakuja yani house girl ndio anamkamata mwizi, wewe askari ukuja mkamata mwizi. Ulioni hilo?
Ni shida.
Shida, house girl anakamata mwizi.
Afu baba umetulia.
Baba umetulia, wewe mlinzi tumekuajiri kwa ulinzi, mwizi hujamkamata. Unaonaje hiyo kitu?
Hiyo haijakaa sawa.
Umeona mwanangu? Sasa kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo yani ndio hivyo, mpira zamani ulikuwa na matatizo, kulikuwa na shida, japokuwa kulikuwa na vitu vidogo vidogo ambavyo wewe mvua ikinyesha tu sisi tunaona matatizo. Nasema da, leo ishakuwa mkosi. Kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza malipo yetu ni kiingilio. Sasa mvua ikinyesha nani anakuja uwanjani?
Hamna mapato.
Hamna mapato. Kwa hiyo wenzetu sisi sasa hivi mvua inyeshe tena, ikinyesha mvua ndo wanashukuru. Mshahara si uko pale pale, ana shida gani?
Jua, mvua, kila kitu, mshahara ni pale pale.
Yaani mshahara uko pale pale, tofauti na sisi.
Na mishahara ni mikubwa.
Na mishahara mikubwa, fikiria. Hela mtu mmoja zamani ndo sisi posho ya miezi 6 mpaka miezi 7. Umeona hicho kitu?
Hatari hatari.
Hatari kubwa, sio mchezo.
Mzee wangu, twende kwa klabu ya Young Africans ambayo wewe ushai kuhudumia miaka 1976 mpaka
Tena nikiwa tangu skuli mwanangu, nikiwa tangu shule ya msingi Mtendeni. Na nikwambie kitu kizuri ambacho kilikuwepo zamani kidogo ambacho kilikuwa kinatutia moyo. Viongozi walikuwa na upendo mkubwa sana na wachezaji, wapenzi. Kwa nini nikwambie? Kwa sababu gari ilikuwa inatufuata shule. Basi Yanga ilikuwa na mabasi zaidi ya 6 ujue. Kwa wengine anakuja anafuata shule, wengine wanafanya kwa sababu mpira jamani sio waswa nani wanafuata mashuleni kwao, wanafuata makazini kwao. Unakuja ndio unakuja hivi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mpira wa zamani ulikuwa ni shida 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 shida, lakini ndio manufaa yake ndio yalikuwa hayo. Tunafuatwa shule na basi la Yanga. Kifika saa 10 popo inapiga honi, tunapanda mule, mabasi yanajipanga hapa saba, wengine wanachukua wafanyakazi kutoka wapi masushi, sushi, wengine Gapex, wengine. Kwa hiyo wanakuja tunakutana pale bila tatizo lolote. Kwa hiyo yani nataka nikwambie tu kwamba mpira wa sasa na wa zamani tofauti.
tofauti kabisa.
Sisi tulianza mpira katika mazingira magumu. Sisi tulianza mpira ule uwanja wa taifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba zamani Yanga ilikuwa nzuri, ilikuwa tumpata vizuri. Umeona bwana? Sasa tofauti na sasa hivi wenzetu wanalipwa mshahara mzuri, mtu anapata mshahara milioni 14, milioni 17, si balaa hilo rafiki yangu?
Milioni 20 mpaka 30.
Milioni 20 mpaka 30 mtu anapata, wako mpaka 45. Lakini sisi kango kwa hamna mshahara. Wewe sisi siku moja mechi ya Simba na Yanga tushawahi kugawana 2500 2500. Alafu ile 500 500, 300 300 tukaenda kununua viatu siku hizo bora shoes Laizoni. Umeona bwana?
Kweli zamani mpira ulikuwa mapenzi.
Mapenzi nakwambia, kwa sababu mapenzi, watu walikuwa na mapenzi, watu walikuwa na mapenzi na mpira. Sio kama hivi sasa nikwambia. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata kwa mfano nataka nikwambie kwamba kwa mfano Yanga ilifungiwa mwaka 78.
78.
8 Yanga ilifungiwa na FAT. Tunasema wakati huo FAT. Kwa nini ilifungiwa? Ilifungiwa Yanga kwa sababu Yanga wao Hawakwenda uwanjani. Kwa nini hawakwenda uwanjani? Yanga ilikwenda Rumania karibu miezi miwili. Umeelewa? Yanga ilikwenda Rumania miezi miwili. Sasa ilivyokwenda kule wakarudi hapa. Kurudi hapa, mechi ya kwanza tu Yanga akapigwa 2 na Pamba uwanja wa Taifa.
Pamba.
Pamba yake goli anafunga Libitebo Zembwela, goli anafunga Anthony Nyembo. Umeelewa?
Ndio.
Yanga imepigwa 2, wakasema da, tumetoka Ulaya leo tunafungwaje na hii timu? Wakaona sio mbaya. Wakaona bwana hapa ilikuwa sio vizuri kwa sababu nini? Wachezaji wamekaa Ulaya miezi miwili wamenenepa nenepa.
Wametoka wamekuja na vitu.
Ikabidi Yanga wale wakasema bwana Yanga watu wapeleke Lugoba shuleni. Lugoba kuna shule moja Lugoba sekondari hapa katikati. Wakapeleka pale wakawa wanashindia machungwa wachezaji wakajua labda watakonda konda kidogo nini. Umeona? Ikashindikana. Sasa kama imeshindikana tunafanyaje? Hamna cha kufanya. Mechi mwingine na Coast Tanga, ikabidi wakae pale pale waende pale karibu. Kwenda kwenye mechi na Coast. Umeona bwana? Umeona bwana?
Ongea vizuri, usilete ujinga kampira. Kampira uongee vizuri. Usiongee mambo ya kujidai. Mpira unafichwa, hatutaki sisi kujitangaza. Nakwambia.
Umesikia haya.
Mzee Mpili huyo.
Huyo Mpili bwana yeye rafiki wa marehemu babangu basi ana matatizo makubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yanga walivyofungiwa Yanga hapa ikabidi no, tulipopigwa hizo goli 2 na Coast pia.
Yaani toka Pamba goli 2 na Coast tena goli 2.
Na Yanga na Coast goli, wazee wakasema haiwezekani, sisi tumetoka Ulaya.
Tumeweka kambi Ulaya miezi miwili.
Ulaya leo tunakuja hapa tunapigwa pigwa. Toeni timu bwana. Timu ikatolewa ikajitoa kwenye ligi. TFF wakawafungia. Na zamani sisi tunaishi kwa mapato. Unaona? Na bahati nzuri sasa Yanga ilikuwa na uwanja Kaunda huo. Wale viongozi wakasema haina shida. Mazoezi wanatangaza mazoezi leo, mazoezi yanaanza, mazoezi yanaanza haya pop. Hapa kuanzia saa 8 watu wamejipanga. Wanaingia mpirani, wanaingia mazoezini. Kuja kuangalia mpaka saa 5 saa 6 watu wamejaa hivi. Watu wanataka kuangalia mazoezi. TFF wakasema watu hawawezekani. Kwa sababu tumewafungia na bado wanapata hela.
Yaani watu hawataki, mmefungiwa kucheza mechi lakini watu wanakuja kuangalia mazoezi yenu.
Ewa hapo uwanjani. Umeona hicho kitu hicho?
Mapenzi ya juu sana.
Kwa hiyo mapenzi ya juu nikwambie. Mapenzi. Na nikwambie tu kwamba hata hiyo siku ambayo nikwambie kwamba timu ilirudi kutoka Romania. Mechi ya kwanza wakacheza timu ya Tanzania, yani Yanga iliyobakia hapa Tanzania na Yanga Romania. Tuicheze ichezwe hapa hapa mechi. Saa 3 tu. Uwanja umejaa wote.
Saa 3 asubuhi.
Ya asubuhi uwanja umejaa. Umejaa uwanja mpaka ikaja fire.
Kwa hizi sold out ambazo zinafanywa sasa hivi nyie mlishafanya huko zamani.
Nakwambiaje mpaka imekuja fire. Jamaa samani tokani shuka shuka msababisha watu wanashuka juu. Umeona bwana watu walijaa hivi kwenye mechi hiyo. Umeona bwana. Sasa kwa hiyo nataka kukwambia kwamba mechi watu wakawa wamejaa kujaa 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 kwa mapenzi yao, watu wanajaa watu wanakuwa hawajali chochote, watu hawajali chochote yani. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unataka uniambia hichi kinachofanywa sasa hivi na hivi vilabu hakuna jipya, nyie mshafanya.
Kwetu sisi, kwa sisi hapa hatuna jipya kwa kweli. Sisi hapa hatuna jipya kwa sababu tunaona vitu vya kawaida. Isipokuwa huwa tunasikitika tu wanapokuwa kwamba hawafanyi kitu kazi vizuri hawa wachezaji wa sasa hivi. Kwa sababu kila kitu si wanapata bwana. Kwani mishahara mizuri, posho nzuri, unaona?
Mishahara mizuri, posho nzuri, wanakaa sehemu nzuri.
Wanakaa viki. Siku moja mimi nikwambia. Siku moja unajua ilikuwa vipi? Tunaenda kumzika Athman Chama. Athman Chama. Tumepanda basi ile ya Yanga bwana. Basi la Yanga tumepanda lile. TV, kuna TV ndani, kuna air condition ndani. Tunaenda kumzika. Mimi nikaambia wale vijana wanaocheza sasa hivi, nikamwambia nyinyi hivi mnafunguaje lakini? Basi zuri kama hili mnatoka.
Mnawauliza
Sisi tunapanda Costa hapa mpaka Songea. Siku mbili asubuhi unaamka, jioni mechi unacheza. Anapigwa mtu 3 4.
hapo miguu imejikunja safari nzima.
Na imejaa, imevimba. Unaona kitu? Lakini nikasema kwamba inakuwaje mnafungwa ni gabi hii basi siliko kama ndege hii. Mnachokaje?
Sasa hivi wanakuambia eti wanafatiki, wamechoka
Yaani nakwambiaje sisi tunapanda Costa hapa usiku hapa tunapanda Costa, tunafika Songea kule asubuhi saa 3 saa 4, umeelewa? Jioni mechi.
na mnashinda.
Na unashinda vizuri tu.
Rai yako kwa hawa vijana wa sasa ambao kama tulivyoweza kuzungumza ni almost wanapata kila kitu, wana mishahara mizuri, posho nzuri, wanakaa sehemu nzuri, mishahara inaingia kwa wakati.
Kwa wakati hata mvua inyeshe itafanya nini?
Rai yako kwenye viwango vyao na jinsi ambavyo unaona ni ipi?
Mimi rai yangu na viwango zao, mimi viwango vyao vinaniridhisha pale timu inapopata ushindi. Lakini pale timu inapofanya vibaya, kwa sababu kwa mfano juzi kwa mechi ya timu ya taifa, nilimsikia yule kocha juzi, yule kocha nani anaitwa? Kocha Morocco alilalamika once. Sema tatizo forward line yangu ilishindwa kufanya nini? Kumalizia kufunga mabao. Na ndio jambo ambalo limeonekana jana.
Na hiyo forward ina Samatta, ina Clement Mzize, ina wakina Sopu, wakina Idi Selemani,
Idi Selemani na mtu anaitwa Msuva.
Msuva pia.
Striker wote ni striker force hao. Tatizo nini? Sasa watu wanasema kama bora ile timu ya Chani ndio ingecheza.
Wapo wanaosema hivyo, wewe mtazamo wako upi?
Mimi siko hivyo. Siko hivyo kwa sababu ule ni mpira na mimi naamini kabisa kwamba na wao wanataka wafunge, washinde, wafanye vizuri, waonekane. Sio kumwacha hivyo hivyo.
Bwana mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Umeridhika nafikiri vizuri.
Nimepata madini ambayo siwezi kuyapata kwa vijana wowote. Kama mlianza kucheza mpira mkiwa shule, mnachukuliwa na basi mnapelekwa,
Tena tu kwa mimi Abdullah Masha, Rashid Idi Chama na Abdurrahman na Sharif na Abdurrahman. Abdurrahman. Kama wachezaji kama watano hivi tulikuwepo pale.
na hapo kuna kipindi nyie mnatoka usiku hapa jioni na mnaenda Songea, na mkifika siku hiyo kuna mechi na mnashinda.
Hiyo mechi tunashinda, sio mchezo, anapigwa mtu mbili tunarudi hapo.
Lakini siku hizi wachezaji wakipumzika mbili wanasema wanafatiki.
Anafatiki, anaumwa, amechoka. Umeona bwana?
Bwana mzee wangu Ramadhani, shukrani sana.
Mchezaji anaelewa mpira, anaelewa ni wapi na wapi.
Mzee wangu shukrani sana.
Haya, asante bwana. Haya.